Wakati michakato mbalimbali ikiendelea ya Ligi Kuu Tanzania Bara, kumekuwepo na ripoti mbalimbali zinazotolewa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Simba ina uhakika wa kutetea ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara na tayari imeanza mkakati mzito wa usajili wa Ligi Kuu ya Mabingwa barani Afrika, ambako Mwanaspoti imeweza kuhakikishiwa na Senzo Mazingisa, ofisa mtendaji mkuu wa mnyama, yaani Wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye yeye pia ameendelea kuwemo katika nafasi hiyo na kuiongoza. "Kuna maeneo ambayo kocha ametuambia ni tayari tumeanza kuyafuatilia. Wachezaji ambao watakuja ni wenye vigezo vya kucheza Simba. Tunaangalia bajeti yetu ili kuweza kusajili wachezaji wanaendana na hadhi ya Simba kwa kutoka kila pembe ya Afrika," hayo amesema Senzo, huku akisisitiza msimu ujao hawataki kufanya kosa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba inaongoza ligi hiyo ikiwa na alama 65 ambayo imezipata katika mechi 25 ilizocheza na imefuzu robo finali ya kombe la FA, huku ikimtaka ama ikitamka kwamba inahitaji makombe yote mawili msimu huu. Wakati usajili wa dirisha dogo ilisajili nyota wawili Luis Miquissone raia wa Msumbiji pamoja na Shiza Ramadhani Yahya ya Kichuya aliwahi kuchezea timu hiyo mara baada ya kutimka Misri. Senzo ameambia Mwanaspoti wakati ya dirisha kubwa la usajili itakalofunguliwa Juni watafanya mabadiliko kadhaa kwa kusajili nyota wengine wenye uwezo wa kupambana kimataifa ambao wataongezea ama wataongeza nguvu katika kikosi hicho kikubwa cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Miongoni mwa nafasi ambazo wataongeza nguvu kwa mujibu wa mapendekezo ya kocha Sven Vandenbroeck ni safu ya ushambuliaji ambayo sasa ina washambuliaji wa asili wawili, yaani John Raphael Bocco na Meddie Kagere. Wakati wa usajili wa dirisha dogo ambao walifanya Luis imeonekana kung'ara kutokana na kiwango alichokionyesha kwenye michezo na mechi zote walizocheza, na mara kadhaa ameanza kikosi cha kwanza ambako amefunga mabao matatu tofauti na Kichuya. Hata kukaa benchi ni mtihani kwenye ligi. Kichuya amecheza mechi moja dhidi ya JKT Tanzania ambayo Simba ilifungwa bao 1-0, pamoja na ile FA ambayo Simba ilifuzu kwa hatua ya robo finali kwa mikwaju ya penalti 3-2 mara baada ya matokeo tasa. Senzo amesema Luis ni mchezaji mzuri na anajua kushirikiana na wachezaji wenzake kuhakikisha timu inapata matokeo. "Ni jambo la furaha kuona nikihusika katika usajili wa mchezaji akafanya vizuri. Huu ni usajili wa kwanza kwangu Simba ambao nimefanya vizuri, na naamini kabisa maeneo ambayo tayari mwalimu ametuambia nahitaji, basi tutaleta wenye kiwango kama cha Luis kikubwa zaidi, aliongeza Senzo mwenye uzoefu na fitna za soka la barani Afrika. "Sipendi kuzungumzia mchezaji mmoja mmoja, lakini kila mmoja ameona nini ambacho anakifanya. Hayo mengine ya kumchambua mchezaji kocha ndio anapaswa kuyafanya, alisema Senzo. Simba itacheza mchezo mwingine wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Azam kesho Jumatano, ambao utakuwa ni mchezo mwingine tena wa Simba wa kujiandaa na mchezo wao dhidi ya watani wao wa jadi, ambako ni kuhusiana na mchakato mzima wa namna shughuli inavyokwenda, ikiwa ni pamoja na namna ambavyo kumekuwemo na hali halisi ya mapambano hayo, kwa sababu kuhusiana na michakato mbalimbali ambayo imeendelea kufanyika, Simba waonekana kujiimarisha zaidi, ambako wanaendelea kutengeneza mlima wa kikosi chao imara na mahususi kabisa kuhusiana na klabu bingwa barani Afrika. Sasa hivi ni kama wamejihakikishia kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara wameshakwisha kutoa ama hakuna tena kuwasumbua kuhusu kuutoa ubingwa huo, na Luis ameendelea kutamba kila kona, ameendelea kuzituma salamu hata Jangwani kwenye mchezo unaopigwa Machi 8, ukiwa ni moja kati ya michezo ambayo inashuhudiwa kwa kiasi kikubwa. Jangwani mzuka unapanda kuelekea Kariakoo Derby. Mashabiki wa Young Africans wana furaha kinoma kuanza kurejesha makali ya kutupia kwa striker wao Ditram Nchimbi. Pili, namna Bernard Morrison anavyoendelea kuwapa burudani zile za shibobu zake kwenye maraka matani wao jadi. Lakini pia kuna mashine yao nyingine mpya Eric Kabamba ambaye imedhihirisha naye sio mtu wa mchezo mchezo mara baada ya juzi kuweza kuanzishwa na kocha Luc Eymael ambaye alikipiga ama aliupiga mwingi sana walipoizima Lions kwa mabao 2-0 kwenye pambano la Ligi Kuu Bara lilopigwa Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Utamu zaidi ni taarifa iliyovujishwa kuhusu mbinu zinazoweza kutumika ili kumzima winga matata wa Simba Luis Jose Miquissone ambaye ameanza kufumania nyavu kwa ufundi wake wa kuchezea mpira, akitoa pasi, kupiga chenga za maudhi na pia kutupia nyavuni. Ipo hivi, inaelezwa kuwa kuzuia nyendo za viungo hao kuweza kufanya vizuri ni kuhakikisha kwamba hawamruhusu Luis kuweza kupiga pasi ama kureceive mipira. Inaweza kuwa kuzuia nyendo hizo viungo Jonas Gerard Mkude kunaweza kuwa njia bora kwa kumzuia Jonas Mkude kupunguza madhara ya winga huyo Luis Jose Miquissone aliyegumzo kwa sasa nchini kwa soka lake, hasa ule mpira mwingi aloupiga siku alipovana na Biashara United na Simba kushinda bao 3-1. Kiwango bora alichokionyesha winga huyo aliyesajiliwa na Simba katika UD Songo Msumbiji ndani ya mechi tatu za Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Kagera Sukari, Biashara United na KMC kimeonekana kuwakosha wengi wakiamini ataipa faida kubwa sana Simba siku za usoni, huenda akaisumbua Young Africans Machi 8. Simba na Young Africans zinatarajia kuvaana Jumapili kwenye uwanja wa Taifa katika pambano la 104 la watani katika Ligi Kuu Tanzania Bara tangu mwaka 1965, ikiwa ni baada ya sare 2-2 ya mechi iliyopita ya kwanza iliyopigwa Januari 4 mwaka huu, vijana wa Jangwani wakichomoa mara mbili mbele ya mnyama wekundu wa Msimbazi Simba. Katika mechi hizo tatu ambazo Luis amekinikisha, alionekana kuwa mwiba wa kuotea mbali timu pinzani kwa jinsi alivyochezesha timu, kupiga pasi zenye madhara, kufunga, uwezo wake wa kumiliki mpira, chenga na kasi. Kiwango hicho bora kinanakishiwa pia na kuhusika kwake kwenye mabao mawili katika mechi hizo tatu, akifunga mmoja, kupiga pasi iliyozaa bao. Lakini hata hivyo, baadhi ya makocha waliokutana naye makali hayo ya nyota huyo amefichua njia ya kumdhibiti ambayo kama Young Africans waamua kuitumia Jumapili, basi wanaweza kuwaduaza watani wao kwa mara ya pili baada ya ile sare ya aina yake. Kocha wa Biashara United Francis Baraza, ambaye timu yake ni mwathirika wa makali ya Luis Jose Miquissone, amefichua njia pekee ya kumzuia winga huyo asilete madhara ni wachezaji kutokumpa nafasi ya kupokea na kumiliki mpira. Wachezaji wa aina yake, njia yake ya kuwadhibiti ni kuhakikisha hawapati mipira. Hivyo jambo la msingi ni kuwadhibiti wale wanaomchezesha na kuziba njia kuipata mipira uwanjani, alisema raia huyo wa nchini Kenya. Kama ukiruhusu apokee mpira inakuwa ni vigumu kumdhibiti, na hicho ndicho ambacho naweza kusema kingeweza kutufanya tumzuie asilete madhara kwetu, ila kwa bahati mbaya wachezaji wangu hawakulifanya hilo. Viungo wa Simba hasa Jonas Gerard Mkude ndio wamekuwa wakimchezesha zaidi Luis, ambaye mara nyingi amekuwa akishambulia kutoka pembeni, ingawa kuna nyakati anaweza kucheza nyuma ya mshambuliaji. Katika mchezo dhidi ya Biashara United, mabao mawili yaliyohusika nayo yote yalitokana na mpira aliyopokea kutoka kwa Mkude Jonas. Bao la kwanza ambalo lilifunga lilitokana na pasi mpenyezo iliyopigwa ama penetration pass iliyopigwa na Mkude katika eneo la hatari wapinzani. Kwa haraka alipiga shuti lilojaa wavuni na kumshinda kipa Biashara United. Kwa bao la pili alilolipika yeye mwenyewe Luis alipokea mpira uliotokana na pasi ndefu kutokea katikati ya uwanja kwa Jonas Gerard Mkude na kupiga mpira uliokuwa ukiingia nyavuni kabla ya kusindikizwa na Meddie Kagere. Kiwango bora cha Luis pamoja na kuonekana kimeimarisha zaidi Simba, kwa upande mwingine kinaweza katika wakati mgumu baadhi ya wachezaji ambao wanaweza kujikuta wanasotea bench na kumpisha mchezaji huyo. Wachezaji wanaotakiwa hasa kufanya kazi ya ziada ni mawinga Hassan Dilunga HD, Shiza Ramadhani Yahya Kichuya Mluguru, pamoja na viungo Clatous Chama Triple C na Ibrahim Aji Migomba mzee wa makorokoro. Kutokana na Luis kuwa kwenye uwezo wa kutimiza majukumu yake mengi ya kiufundi ndani ya uwanja, nafasi kubwa ya kuendelea kupangwa pembeni ambako pia anawania nafasi na Kichuya pamoja na Dilunga, lakini pia uwezo wake wa kucheza nyuma ya washambuliaji huenda ikawaweka katika wakati mgumu Ajibu Ibrahim pamoja na Chama Clatous Chama ambao kocha Sven Vandenbroeck amekuwa akipenda kuwapanga katika nafasi hiyo. Akizungumzia uwezo huo, Louis Van ye mwenyewe wa Louis Vandenbroeck ameonekana kukoshwa naye kudai ameongeza kitu kwa cha tofauti katika kikosi hicho, kwani ladha ya mchezo imeendelea kuongezeka kadiri siku zinavyosonga, ikiwa ni pamoja na uwezo wake wa kunyumbulika na kucheza na kuhakikisha timu inasogea mbele. Kwa siku za hivi karibuni kwenye michezo kadhaa iliyoshuhudiwa ni kama amekuwa moto wa kuotea mbali na mchezaji tegemeo kutokana na aina ya wachezaji wanaotumika katika nafasi hizo mbili tofauti, akiwa anacheza nyuma ya ushambuliaji, lakini pia akitokea pembeni amekuwa ni hatari zaidi na msaada katika kikosi hicho cha Wekundu Msimbazi Simba.
Mmoja wa wachezaji wenye madhara makubwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa sasa ni pamoja na Luis Miquissone ambaye huenda akawa tishio zaidi katika mchezo huo wa watani wa jadi. Na kubwa zaidi ni hili alilozungumza Senzo Mazingisa kuhusiana na usajili, ambako wakati usajili wa dirisha dogo ilisajili nyota wawili Luis Miquissone raia Msumbiji pamoja na Shiza Ramadhani Yahya Chui aliyewahi kucheza timu hiyo baadaye kutumikia Misri. Simba ina uhakika wa kutetea ubingwa ligi kuu Tanzania bara na imeanza mikakati mzito wa usajili wa mabingwa wa Afrika, ambako tumehakikishiwa kwamba Senzo mwenyewe, ofisa mtendaji mkuu wa Simba, anasema kwamba wako tayari sasa kufanya sajili wa baadhi ya wachezaji kila pande za Afrika kuweza kuona namna gani inawezekana. Simba ni mabingwa watetezi, lakini Simba pia ni vinara wa ligi kuu Tanzania bara ambako wamejikita hapo. Wakati wa usajili wa dirisha dogo la usajili wenyewe ni kwamba sasa hivi wana alama 65 baada ya kuzipata kwenye michezo 25 na kesho wanakipiga kwenye kombe la ligi kuu kwenye mchezo wao 26 dhidi ya Azam, ambako wanakipiga kwenye pambano hilo wakiwa pia wanataka kutengeneza mazingira ya kuelekea kwenye mchezo wa Machi 8 wanaokipiga dhidi yao na Young Africans. Lakini wakati huo yakiendelea ni kwamba Simba imefuzu hatua robo finali ya kombe la FA baada ya kuiondoa Stand United na iko katika hatua robo finali na ambako ikitaka inahitaji makombe yote. Nimetamka hivyo kwamba wanataka makombe yote ya kombe la shirikisho la FA na la Azam na kombe la ligi kuu Tanzania bara, ambako mbio na spidi zao zimeonekana dhahiri kwamba ni kweli wanalihitaji. Mchezo wa kwanza walicheza Simba na Azam, Simba alifanikiwa kushinda na Simba alikuwa mwenyeji. Mchezo huu unaofuata Azam anamwalika Simba Sports Club kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Mchezo unatarajiwa kupigwa saa 1 za usiku, ambao ni maandalizi pia kuelekea kwenye mchezo unaopigwa saa 12 za jioni siku ya Jumapili tarehe 8 Machi 2020, Simba dhidi ya Young Africans, ambako tambo pamoja na mbwembwe za mashabiki zimeanza kila kona ya Tanzania, lakini pia hata kwenye timu mbalimbali kama Young Africans wanatajwa kuwekewa zaidi ya milioni 200 za kipindi kilichopita kuweza kuhakikisha kwamba wanawafunga Simba Sports Club katika mchezo wa Machi 8, ambako mchezo uliopita ule Januari 4 waliwekewa milioni 200 wakashindwa kuzinyakua, wakanyakua milioni 50 mara baada ya kutoa sare goli 2-2 katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Moja kati ya vitu vya msingi zaidi vya kuelekea kwenye pambano hili ni pamoja na maandalizi ambayo yanaendelea kufanyika kupitia michezo mbalimbali ambayo inachezwa na yote mbalimbali endelea kushuhudia pia mbwembwe zake, lakini yale ambayo yanaendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novati, nikukaribisha uweze kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari nikwambie shukrani sana kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia ya Dream Online TV na partner kupokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Asante na nikutakie wakati uliomwema wa ufuatiliaji wa taarifa zingine mbalimbali za kimichezo ambazo endelea kuzifumbata, kuzipata, lakini pia kuzikusanya kila kona Tanzania, haswa mahususi kabisa kupitia ligi yetu ya Tanzania. Nitakuletea matokeo, uchambuzi pamoja na maelezo ya yote ambayo yatakajitokeza kwenye michezo mbalimbali itakayochezwa. Na wiki hii kuna michezo mingi mizuri ambayo inachezwa wakati Simba akicheza na Azam. Manake wiki hii pia kumbuka, weekend Jumapili utakuwa ndo mchezo huo wa Simba dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo utaona namna gani wiki itakuwa ni nzuri sana hii kuweza kushuhudia.